Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaingia sura mpya ambayo ni Suratul An'am. Sura hii ni katika zile sura zilizoteremka Makka, ni suwarin makkiya, ni miongoni mwa zile sura zilizoteremka mji wa Makka, bimaana qabla hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam min Makka ila al-Madina, kabla kuhama kwake mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake kutoka Makka kuelekea mji wa Madina. Sura hii kama zilivyokuja baadhi ya riwayat min al-ahadith in sahhat, kama hadithi hizo ni sahihi kama walivyozileta ahlul ilmi min al-mufassirina, kwamba sura hii iliteremka wakati wa usiku jumlatan wahida, kwa mkupuo mmoja. Sura hii iliteremka katika wakati wa usiku tena kwa mkupuo mmoja, bimaana haikuteremka ile tadrijiyan shay'an fa shay'a. Na sura hii wakati inateremka inasindikizwa na malaika 70,000 tushayiuha, inasindikizwa na kupewa skoti na malaika 70,000 wanaisindikiza sura hii kutoka nayo mbinguni kuja nao ardhini, kushika nao Maka. Maana miongoni mwa sura tukufu za Allah tabaraka wa taala Suratul An'am. Na neno An'am ikiwa na maana ya wanyama. Wanyama wanakusudiwa hapa ni al-ibil wal-baqar wal-ghanam, wale wanyama ambao wanaweza wakifikia kiwango kile ambacho chenye kutakiwa katika sheria kwa ule mwenye kuamiliki wanyama anaweza kutoa zaka. Na imeitwa sura hii Suratul An'am kwa sababu wametaja wanyama hawa mwishoni mwishoni mwa sura hii. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kurehemu mwingi wa rehma. Qala Allahu Ta'ala, sema Allah aliyakuwa ametukuka. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi, sifa njema zote zinamstahiki Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah ambaye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, na akaumba viza na mwangaza. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, kisha wale ambao waliokufuru kwa Bwana wao ya'dilun, wanamfanya sawa pamoja na miungu mingine. Imana aya hii ya Allah tabaraka wa taala inazungumzia ile thanaa, kule kujisifu Allah tabaraka wa taala kwamba jami'ul mahamid, sifa njema zote, wal mahasin, yale mambo mema yote yanamstahiki Allah tabaraka wa taala. Na tunasema Kwamba allam ambayo ipo katika lafdh aljalala lilistihqaq, ina maana kule kustahiki, ndio inavyofidisha lamu hii. Kwa Allah tabaraka wa taala aliposema alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahiki Allah, bimaana athanau kulluhu lillahi taala. Alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah ambaye ndiye aliyeziumba mbingu saba, wal ardh, na ardhi saba. Hizi mbingu ziko saba. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio muumba wa mbingu hizi, badi'u samawati wal ard, yeye ndiyo mwanzilishi wa hizi mbingu na ardhi. Fatiru samawati wal ard, yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi. Wal ardhi, na hizi ardhi vile vile ziko saba, na mbingu na ardhi ni katika zile ayatul kauniya, zile alama za Allah zinazofahamisha kule kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuziita ayatul kauniya au sunanul kauniya. Na Allah tabaraka wa taala ameziumba hizi mbingu kwa malengo, hakuziumba tu hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala asema walaqad khalaqna as-samawati wal ard. Inna katika sura al-Mulk anasemaje? Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, sio? Allah ndio ambaye ameziumba hizi mbingu saba tibaqan, kwa tabaka. Manake baada ya tabaka hii inafuata tabaka nyingine. Alafu waja'alna fiha walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, hakika tumeipamba hii mbingu ya dunia bimasabih, bimaana kwa taa na hizi nyota. Alafu tukajalia rujuman lishayatin, ni vimondo kwa ajili ya mashaitani. Kwa sawa? Wajaala adh-dhulumat wan-nur, na Allah ameumba viza na mwangaza. Wajaala adh-dhulumat wan-nur, Allah ameumba viza, na viza vinavyokusudiwa hapa bimaana ni ashirk, sawa sawa, al-kufr, kafiri, zote ni viza hizi. Wal maasi, maasiya, Allah ameumba. Na jaala hapa ikiwa na maana ya khalaqa, sababu fi'lu jaala ikitaaddi kwa mafulu bihi mmoja tu ina maana ya khalaqa katika upande wa lugha. Ikitaaddi na mafulu wawili ina maana ya faala, amefanya. Kwa hapo wajaala dhulumat bimaana wa khalaqa dhulumat, na akaumba Allah viza. Wanur, na nuru ikiwa na maana ya Uislamu, ikiwa na maana ya imani. Kwa sawa? Thumma alladhina kafaru, kisha wale ambao waliokufuru, waliomkufuru Allah tabaraka wa taala. Thumma alladhina kafaru birabbihim, kisha wale ambao waliomkufuru bwana wao na wakamkanusha, yaadilun, wanamfanya sawa Allah na vitu vingine, bimaana wanamshirikisha Allah na vitu vingine, ndio maana yaadilun. Yusawuna billahi ghaira, wanamfanya sawa Allah na kitu kingine. Wayushirikuna bihi, na wanamshirikisha naye, kana kwamba hawaoni hizi uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kuumba kwake ardhi, kuumba kwake mbingu na viumbe vingine, alafu wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala na vitu vingine. Huwa alladhi khalaqakum min tin, yeye Allah ndiye ambaye ameumba nyinyi kutokana na udongo. Na hapa anakusudia nini? Hapa anamkusudia Adam, ndio alimuumba kutokana na udongo. Abuna Abul Bashar. Huwa alladhi khalaqakum min tin, yeye Allah ndiye aliwaumbeni nyinyi kutokana na udongo, maana ndiye aliyomuumba baba yetu Adam kutokana na udongo, na sisi tukawa ni kizazi kinachotokana na Adam ambaye aliumbwa na udongo. Thumma qada ajalan, kisha akaweka muda wa kufa. Thumma qada ajalan, kisha akakadiria Allah muda wa kuondoka hapa duniani.
Akaukadiria kwamba kila mmoja ana muda wake ambao Allah tabaraka wa taala ameuhadid, ameuweka. Ukifika muda huo basi anaenda zake, anachana na hii dunia. Tuko sawa? Kama anavyosema ule mmoja katika wanaosema, kullu bin untha wa in talat salamatuhu yawman ala alat hadba mahmudu, kila mtoto wa mwanamke wa in talat salamatuhu, inajapokuwa utarefuka ule umri wake, salama hapa ikiwa na maana ya umri, yawman ala alat hadba, ipo siku itakuwa ameingizwa katika ile janaenza, ndio alat hadba, mahmulun, amebebwa. Amebebwa bimaana anapelekwa katika hayatul barzakh. Ipo siku. Kwa nini amesema maneno haya? Amesema maneno haya kwa kuikumbuka maneno ya Allah tabaraka wa taala haya. Thumma qada ajalan, kisha akakadiria Allah ule muda wa kuondoka hapa duniani, akaukadiria. Manake muda wa kuondoka, manake ni muda wa kufa. Na hii ndio maana Allah tabaraka wa taala aliposema alladhi khalaqa almauta wal hayata, sio liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa ajalun musamman indahu, na ule muda wenye kuainishwa upo mbele yake. Wa ajalun musamma, na ule muda maalumu, na ule muda maalumu wa kufufuliwa waja, indahu, upo mbele yake. Manake muda wa pili hapa anakusudiwa kufufuliwa kwa waja ambao ni yaumul qiyama. Kwa hiyo kataja aina mbili za kiyama kama wanavyosema ahlul ilm, kuna alqiyamatu sughra wa hiya almaut, na kuna kule kufa. Alafu kuna alqiyamatu alkubra, sawa, wa hiya alba'th, na kuna kule kufufuliwa. Kwa hiyo aina zote za kiyama mbili ametaja katika aya hii moja. Thumma antum tamtarun, kisha nyinyi mnatia shaka, manake mnakuwa na shaka kuhusiana na hichi kiyama. Anin nabai alazim, wanaulizana kuhusiana na habari kubwa kabisa, alladhi hum fihi mukhtalifun, habari ambao wao ni wenye kutofautiana. Manake wengine wanashaka, wengine hawaamini kabisa. Huwa alladhi khalaqakum min tin, yeye Allah ndiye aliwaombeni nyinyi kutokana na udongo. Bi maana amemuumba baba yetu Adam kutokana na udongo, sawa, kutokana na mchanga. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab, amemuumba Allah Adam kutokana na mchanga, ndio udongo. Thumma qadha ajalan, kisha akakadiria ule muda wa kufa, kisha akakadiria muda wa kuondoka duniani. Wa ajalun musamman indahu, na ule muda wenye kuainishwa upo mbele yake, maanake ule muda wa kufufuliwa. Wa huwa yaumul qiyama, na ni siku ya kiyama. Thumma antum tamtarun, kisha nyinyi mnakuwa na shaka fi qudrati llahi ta'ala, katika uwezo wa Allah aliyakuwa ametukuka, ala alba'thi ba'da almaut, juu ya kuwafufua waja baada ya kufa, mnakuwa na shaka katika hilo. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ard, na yeye ndiye mwenye kuabudiwa huko mbinguni, wa fil ard, na hapa ardhini. Sawa? Wa huwa Allahu, na yeye ndiyo Allah mwenye kuabudiwa, fi samawati, huko mbinguni, bi maana huko mbinguni huko Allah tabarak wa taala anaabudiwa, wapo viumbe wanamwabudu, min almalaika, katika malaika, wa fil ardi, na hapa ardhini pia vile vile anaabudiwa. Ya'lamu sirrakum wa jaharakum, anajua Allah siri zenu, wa jaharakum, na ule uwazi wenu. Wa ya'lamu ma taksibun, na Allah anajua yote mnayoyachuma, bi maana mnayoyatenda anayafahamu. Manake kile ambacho mwanadamu anakifanya au anakizungumza sirran, siri, Allah tabarak wa taala anajua. Na hii ndio maana wa huwa alimun bidhati sudur, ndio maana. Na vile vile Allah tabarak wa taala anajua yale ambayo tunazungumza wazi wazi, alani, pia anajua.
Wa huwa Allahu fi samawati wal ard, na yeye Allah ndiye mwenye kuabudiwa huko mbinguni na hapa ardhini. Sawa? Wa fi samai ilahun wa fil ardi ilahun, na yeye Allah tabaraka wa taala huko mbinguni maabudun, ni mwenye kuabudiwa huko mbinguni. Wa fil ardi, na hapa ardhini, ilahun, ay bi maana maabudun, mwenye kuabudiwa pia vile vile. Ya'lam sirrakum, anajua Allah siri zenu, bi maana yale ambayo mnayoyafanya siri. Wajaharakum, na uwazi wenu, bi maana na yale mnayoyafanya wazi wazi, Allah anayajua. Wa ya'lamu ma taksibun, na anajua Allah yote mnayoyachuma, ay min a'malikum, katika matendo yenu, min khairi au sharrin, katika yale matendo ya khairi au katika yale matendo ya shari. Na hii ndio maana maneno ya Allah tabaraka wa taala aliposema man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, sawa. Faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule mwenye kufanya pia vile vile jambo la shari lolote, ule uzito wa mdudu sisimizi ule, kama ni shari Allah ataiona, na kama ni khairi vile vile Allah anaijua, Allah anajua. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, na haiwajilii wao muujiza wowote katika miujiza ya Mola wao, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa hawakuacha kuwa kutokana na miujiza hiyo ni wenye kuipuuza na kuipa nyongo. Yani kila miujiza inapowajia katika miujiza ya Allah wao wanaikataa na kuipinga. Na hii ndio ada za washirikina. Na washirikina wote kila muujiza wa Allah basi wanaobadilisha jina, wanaobatiza kuita kama ule ni uchawi. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, na hauwajilii wao muujiza wowote katika miujiza ya Bwana wao, haiwajilii. Illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa watakuwa kutokana na muujiza huo ni wenye kuupa nyongo na kupuuza. Faqad kadhabu bilhaq, bas hakika wameikadhibisha haki. Lamma jaahum, zamani ilipowajia wao haki hiyo walikadhibisha. Fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, na punde kidogo zitawajilia wao habari ambazo hawakuwachakua wao kwa habari hizo ni wenye kuzicheza shere. Zitawajia habari si muda mrefu. Faqad kadhabu bilhaqi, bas hakika wamekadhibisha haki. Lamma jaahum, zamani ilipowajia wao haki ile wakaikadhibisha. Wasakhiru min duaihi, na wakacheza sheri na kuizarau. Fasawfa yaatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, basi muda mchache punde kidogo zitawajilia wao habari kwa yale ambao walikuwa kwayo wanayacheza shere, maana wanayadharau. Tawajia habari zao. Alam yarau kama ahlakna min qablihim min qarn, hivi hawajui ni ngapi tulizoangamiza kabla yao katika karne. Kama hapa ni khabaria, la tastadi aljawab, haitaji jawabu hii, inakuja hii lilmubaha walfakhar, kwa ajili ya kule kujifakharisha. Sawa. Makkannahum fil ard, tumewamakinisha wao katika ardhi, imana tuliwatuliza. Ma lam numakkin lakum, sawa, kwa vile ambavyo hatujawatuliza nyinyi, yani namna tulivyowamakinisha na tukawapa uwezo ambao lam numakkin lakum, hatujawatulizeni nyinyi na kuwawezesheni. Maana kuna watu huko nyuma walikuwa na nguvu, walikuwa na vimo, walikuwa na kila uwezo. Allah tabaraka wa taala akaweza kuwatuliza na kuwawezesha katika ardhi, lakini kwa sababu ya kule kumwasi kwao Allah tabaraka wa taala hakuliangalia hilo, Allah aliangamiza, kama vile watu wa Ad, watu wa Thamud, Irama dhati al-imad, sasa na watu wengine waliopita. Warsalna as-samaa alaihim midrara, Na tuliwateremshia mvua kwa wao midraran, yenye kuchuruzika, yenye kutiririka. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, na tukajalia mito inapita chini yao, mito ya mabustani. Faahlaknahum bidhunubi, basi tuliwaangamiza wao kwa sababu ya madhambi yao waliyofanya. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, na tukaumba baada wao karne ya watu wengine. Manake watu wengine tuliumba sisi, wala hatukuangalia kwamba wao ni watu wa aina gani, tunawaneemesha nini. Alam yarau, hivi hawajui? Manake hivi hawajui hawa ambao wanaokanusha kule kupekesha kwa Allah na kule kustahiki kwake Allah kuabudiwa, hivi hawajui hawa? Kam ahlakna min qablihim min qarn, sawa sawa, ni ngapi tulizoziangamiza kabla yao katika karne? Ni karne ngapi tuliweza kuziangamiza kabla yao? Bimaana kathir, manake ni karne nyingi sana. Makkannahum fil ard, tuliwamakinisha wao katika ardhi, tuliwawezesha wao katika ardhi. Ma uwezo ambao lam numakkin lakum, hatujawawezesha nyinyi, hatujawatuliza nyinyi, lakini tuliwawezesha katika nyumba zilizopita. Warsalna as-samaa alaihim midrara, na tukateremsha mvua. As-samaa hapa ikiwa na maana ya mvua, tuko sawa? Na hii ndio maana ya irada, na iradatul mahal wa urida al-hal, sio yani kwamba imetajwa, imekusudiwa mahali pametajwa sehemu, lakini inakusudiwa hali ya ile sehemu. Mvua inatoka mbinguni, imetajwa mbingu, lakini imekusudiwa mvua, kama ilivyokuja ile hadithi ya Bwana Mtume sallam ambaye alipokea yule sahaba anasema, marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala subrati ta'am, alipita mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, juu ya jishungi lile chakula lile, kwa sawa. Fa adkhala yadahu, sasa akaingiza mkono wake katika lile jishungi la chakula lile, ukapata na ule umaji umaji. Akauliza, ma hadha ya sahiba at-ta'am, nini hii wewe mwenye chakula? Faqala, akasema asabatuhu as-samaa. Wana Waarabu hao na lugha yao, asabatuhu as-samaa. Kwa haraka haraka za kusema kwamba imepata chakula hichi na mbingu. La, sawa, umeteleza wewe, alafu umeangukia kwenye kichogo. Kwa sawa, asabatuhu as-samaa maana asabahu al-matar, asabahu madha? Al-matar. Hizi ni katika asalibi za lugha za Kiarabu, sawa sawa. Na hizi ndio katika ilmu za majaz, kusoma ilmu albayan ambayo ndio elimu ya kwanza kabisa katika fani ya balagha. Tuko sawa? Ndio muudhi za mwanzo mwanzo hizi. Kwa Allah tabaraka wa taala aliposema wa arsalna as-samaa alaihim midraran, na tukateremsha mvua kwa wao midraran, midrara yenye kuchuruzika, maanake hali ya kuwa ni yenye kuchuruzika, yenye kutiririka mvua hiyo. Na hizi ni katika neema Allah tabaraka wa taala alizoneemesha. Waja'alna al-anhara, na tukaijalia ile mito ya maji tajri min tahtihim, inapita chini yao. Maanake wanapopanda mazao yale hawapati tabu, maji ya kutosha yapo, wanaweza kupanda na kulima, wanaweza kumwagilia mabustani yao na mashamba yao, wanaweza kuchukua mifugo yao wakaipeleka katika mito ikaweza kunywa maji. Kwa hiyo mifugo imenona, mashamba alhamdulillah inaotesha mazao, neema juu ya neema. Lakini kwa sababu ya madhambi wanayofanya, kwa sababu ya madhambi wanaoyafanya na kule kukufuru neema za Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa ahlaknahum bidhunubi, basi tukawaangamiza kwa sababu ya madhambi yao. Alba'u lisababiyya. Wa ansha'na min ba'dihim, na tukaumba tukaanzisha baada yao qarnan akharin, jili rika la watu wengine. Ndio qarnan akharin, rika la watu wengine tukaanzisha. Maana Allah akaleta watu wengine wapya.
Maisha yakaendelea, wala kote akaondoa katika hapo. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas, na lau kwamba tunakuteremshia kwa wewe Muhammad kitaban, maandishi, fi qirtasin, katika karatasi, falamasuhu biaidihim, na wakayagusa wakayashika maandishi hayo kwa mikono yao. Laqala alladhina kafaru, basi wangelisema wale ambao waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin, hayakuwa maandishi isipokuwa ni uchawi uliokuwa wazi. Hata kama tunateremsha maandishi katika karatasi tunayaandika, alafu wanayagusa, manake wanayashika na kuyaona kabisa kwamba haya ni maandishi ya Allah, maneno yake Allah, lakini watatafuta sababu nyingine ya kusema. Na mfano uliokuwa hai si hii Qur'an, si maandishi haya yameandikwa ambayo ni maneno ya Allah tabarak wa taala, mbona hawako tayari kuyaamini? Hawako tayari kuyaamini kabisa. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, na lau tunakuteremshia ya Muhammad maandishi, kitaba bimaana maktuban, fi qirtasin, katika karatasi, ay fi awraq, falamasuhu biaidihim, wakayashika maandishi yale kwa mikono yao, wakayashika na kuyagusa. Laqala alladhina kafaru, basi wangelisema wale ambao waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin, hayakuwa maandishi haya isipokuwa ni uchawi uliokuwa wazi kabisa, wadihun bayyin. Waqalu, na wakasema, laula unzila alayhi malak, si angeliteremshwa pamoja ya huyo Muhammad, si angeliteremshwa juu ya huyo Muhammad malaika. Yani kwamba huyu ni mtume wa Allah, basi si angelikuja na malaika pia, manake ili ule malaika akawa yuko pamoja naye kwa kusapoti yale ambayo anatufikishia sisi. Sababu tunajua kwamba huko mbinguni kuna malaika, si basi angemshusha Allah japo malaika mmoja tu akawa naye huyu mtume katika dawa yake. Hilo lilikuwa ni katika vitu ambavyo walikuwa wanavyovitamani washirikina vitokee. Kwa sawa? Waqalu, na wakasema, haulai almushrikun, hawa washirikina, laula unzila alayhi malak, si angeliteremshwa juu ya mtume huyo malaika. Laula bimaana halla, bimaana halla anzala Allahu ta'ala litahdhiri, si angeliteremsha Allah aliyakuwa ametukuka ala Muhammad, juu ya Muhammad, manake alaihi, manake ala Muhammad malakan, si angeliteremsha malaika minas samaa, kutoka mbinguni. Ndio kutoka wao kwamba Mtume Muhammad sallam wakati anapoifikisha dawa ile kwa washirikina na makafiri, basi yuko pamoja na nani? Yuko pamoja na malaika. Allah anasema walau anzalna malaka, na lau tungelimteremsha malaika yoyote, laqudhiya al-amru, lingelihukumiwa jambo, bimaana wangeliangamizwa. Thumma la yundharun, kisha wasingelipewa muda wa kutubu, wasingepewa muda wa kutubu kwao, manake ingekuja hilaki moja kwa moja kutoka kwa Allah tabaraka. Lau kama malaika angeteremshwa. Kwa sawa? Ay walau anzalna malakan minas samaa ijabatan litalabihim, lau kwamba tungeteremsha malaika yoyote kutoka mbinguni kwa ajili ya kujibu maombi yao, laqudhiya al-amru biihlaki, lingelihukumiwa jambo, lingekatwa shauri jambo kwa kule kuangamizwa kwao. Thumma la yundharun, kisha wasingelipewa muda kwa kule kutubu, wasingepewa muda huo. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema, walau ja'alnahu malaka, na lau tungemfanya huyo mtume ni malaika, la ja'alnahu rajulan, basi tungelimfanya ni mwanadamu. Tuko sawa hapo eh? Walau ja'alnahu malakan, na lau tungelimfanya huyo mtume huyo malakan, tungelimfanya ni malaika, la ja'alnahu rajulan, basi tungelimjalia, tungelimfanya ni mwanadamu. Haiwezekani kwamba mtume tuwapeleka kwa wanadamu alafu aende malaika katika sura lake, katika sura ya malaika. Hapana, angelikuja basi angelikuja katika sura ya mwanadamu kama vile Jibril.
Ibilisi alikuwa ni mjumbe wa Allah tabarak wa taala, sio? Lakini alikuwa akija pale anakuja katika sura kama mwanadamu. Sasa siku moja akaja kwa Mtume sallam, ikawa anamfundisha Mtume sallam katika ile sura ya hiwar, akhbirni anil islam. Mtume sallam anamjibu. Akhbirni anil iman. Mtume sallam anamjibu. Akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusiana na ihsan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimjibu. Sawa? Mpaka mwalimu huyu akasema akhbirni anis saa, hebu nipe habari kuhusiana na kiyama. Mtume akasemaje? Wama almas'ul a'lam min as-sa'il, wama almas'ul a'lam, wama almas'ul anha bi'a'lama min as-sa'il. Hakuwa ule mwenye kuuliza kuhusiana na hicho kiyama ni mjuzi zaidi kuliko ule mwenye kuuliza. Huenda mwenzangu akijua zaidi kuliko mimi. Akatoka mwalimu, akhbirni, nipe habari kuhusiana na alama zake. Salma akastaja antara nnasa kadha wa kadha wa kadha. Alafu yule mwalimu alivyoondoka, Mtume salama akamwambia, akamuuliza Umar, atadri man as-sailu ya Umar, hivi unamjua ni nani anauliza huyu au Umar? Allah wa rasuluhu a'lam. Allah na mtume wake ndio anajua zaidi. Sisi hatujui, tumeona ni mtu amekuja tu, lakini amekuja ala surati al-bashar. Mtume alisemaje? Hadha Jibrilun atakum yuallimukum dinakum, sio kwamba huyu ni Jibril amewajieni ili apate kuwafundisha nini dini yenu, lakini aliwajia katika sura ya mwanadamu. Lau kama ingekuja katika sura ya malaika wangelipata hofu kama alivyopata hofu Mtume sallam baada aliposikia sauti ile ya Muhammad, anaangalia mashariki, magharibi, angalia kusini, kaskazini, angalia juu, anakuta Jibril ameziachia zile mbawa zake 600. Walaqad raahu bil ufuq al mubin, na wallahi hakika alimuona katika anga za kimataifa, bimaana anga za mbali kule. Alichofanyaje? Alikimbia kimbia tena, ataka kufunikwa shuka, zamiluni dathiruni, maneno yote amaliza yeye, tungekimbia. Lakini kwa sababu bwana haya hayana akili, waropokwa tu. Ndipo Allah tabaraka wa taala anasema walau ja'alnahu malaka, na lau tungelimjalia huyo mtume ni malaika, la ja'alnahu rajulan, tungelimfanya ni mwanadamu. Wala labasna alaihim ma yalbisun, na tungeliwafananishia wao kile wanachokifananisha. Maanake tungeliwafananishia na mwanadamu. Kwa sawa eh? Wala labasna alaihim, tungeliwafananishia wao, manake tungeliwachanganyia wao ma yalbisun, kile wanachokifananisha, kile wanachokichanganya. Walaqad istuhzia birusulin min qablik, na wallahi hakika wamechezwa shere mitume kabla yako wewe Muhammad. Fahaqa billadhina sakhiru minhum, basi yakawazunguka wale ambao waliocheza shere miongoni mwao, ma yale ambayo kanu bihi yastahziun, walikuwa kwayo wanacheza shere na kufanya dharau, yaliwazunguka kama vile watu wa Nuh yalivyowakumba. Watu wa Nuh alikuwa akimpitia Nuh wakati mwenyewe achunga jahazi lake, alikuwa anamcheza shere. Nuh akamwambia, in taskharu minna, mkitucheza shere sisi, fa inna naskharu minkum kama taskharun, na sisi vile vile tutacheza shere kama mnavyocheza shere nyinyi. Ndio kawaida ya kufar, tena haswa akiona kwamba yule ambaye analingania katika dini ameishiwa, amkuta ustadhi ule apita na basikeli yake, ndio furaha kwa wao. Ustadhi ule sasa tena hawaiti mustadhi, wamuita mumstadhi, mumstadhi, au baada ya muallim wamuita mwalimu, maalim, maalim, yaani kwamba ni mradi kwamba tafute majina ya kucheza shere. Yule aitwa maalim bwana, aitwa muallim, basi maalim, mumstadhi, mumstadhi ndio ustadhi huyo. Ile istihza. Wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Ndio hali yao, kawaida yao. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anamwapia mtume wake katika hili, walaqad istuhzia birusulin, wallahi hakika wamechezwa shere mitume, min qablika, kabla yako wewe Muhammad.
Na hii ni taslia, ni kulewazishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zile istihzaa wanazofanya washirikina. Fahaqa billadhina sakhiru minhum, na yakawazunguka kwa wale ambao wamecheza shere miongoni mwao, ma yale ambayo kanu bihi yastahziun, walikuwa kwayo wanacheza shere. Qul, waambie Muhammad, siru fil ard, tembeeni katika ardhi, nendeni. Thumma nduru, kisha katazameni, kaifa kana aqibatu almukaththibin, namna gani ulivyokuwa mwisho wale wenye kukadhibisha. Tembeeni katika miji sawa, kama alipopita ule mtu mmoja yule, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Alipopita ule akakuta kile kijiji chote kimeangamizwa, watu wametekwa. Akasemaje? Anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha, vipi atakihuisha Allah kijiji hichi baada ya kule kukiangamiza kwake? Allah aliposikia maneno yale, fa amatahu Allahu mi'ata am, akaamua karne moja, thumma ba'atha, kisha akafufua. Qul liman ma fi samawati wal ard, waambie Muhammad, ni milki ya nani? Ni milki ya nani vile vilivyomo katika mbingu na ardhi? Milki ya nani hivyo? Qulillah, waambie ni milki ya Allah. Kataba ala nafsihi rahma, ameandika Allah juu ya nafsi yake huruma. Kataba ala nafsihi rahma, amefaradhisha Allah juu ya nafsi yake arrahma, huruma, kwamba Allah ni rahim kwa waja wake. La yajma'annakum ila yaumi alqiyamati la raiba fihi, na hapa atawakusanya nyinyi Allah katika siku ya Kiyama, la raiba fihi, hapana shaka ndani yake. Alladhina khasiru anfusahum, wale ambao wamezitia hasara nafsi zao, fahum la yu'minun, basi wao hawatuamini tena, sababu tayari wameshapata hasara katika nafsi. Qul liman ma fi samawati wal ard, waambie ni milki ya nani vile vilivyomo katika mbingu na ardhi. Alafu waambie qulillah, waambie ni milki ya Allah, manake ni vya Allah vyote hivyo. Qulillahi jamia. Sasa waambie ni vya Allah vyote hivyo, milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kataba ala nafsihi arrahma, ameandika Allah juu ya nafsi yake arrahma, huruma, maana Allah ni rahim. Inna rahmati ghalabat ghadabi, imeandikwa hiyo, hakika rehema zangu, maana rehema za Allah tabaraka zimeshinda hasira zangu. La yajma'annakum ila yaumi alqiyamati, na hapa atawakusanya nyinyi Allah katika siku ya Kiyama. Ila bimaana fi, la raiba fihi, hapana shaka ndani yake. Alladhina khasiru anfusahum, wale ambao wamezihasiri nafsi zao. Fahum la yu'minun, basi wao hawatuamini. Walahu ma sakana fi llaili wan nahar, ni vyake yeye vile vilivyotulizana wakati wa usiku na wakati wa mchana, vile vilivyotulizana, vile vilivyojificha, vile vilivyokuwa wazi, vyote ni vyake yeye Allah tabaraka wa taala. Wa huwa as-sami'u al-alim, Allah ni msikivu na ni mjuzi, maana Allah anasikia na anajua. Maana wa huwa as-sami'u li aqwali ibadihi, Allah ni msikivu wa kujua kauli za waja wake, anazisikia. Alimu ni mjuzi biharakati, kwa zile harakati zao. Walahu ma sakana fi llaili wan nahari, ni vyake yeye Allah vyote vilivyotulizana katika wakati wa usiku na wakati wa mchana. Sakana bimaana istaqarra, sakana bimaana istaqarra, vilivyotulizana ni vyake yeye Allah tabaraka. Wa huwa as-sami'u al-alim, ya Allah ni msikivu na ni mjuzi. Qul, waambie Muhammad, aghaira Allahi attakhidhu waliyan, hivi asiyekuwa Allah ndio nimfanye waliyan, mwenye kuninusuru. Waliyan manake nasiran, mwenye kunusuru. Fatiri samawati wal ard, muumba wa mbingu na ardhi. Nani huyo? Allah. Wa huwa yut'imu wala yut'am, yeye Allah ndiye anayewaruzuku waja, wala yut'am, wala haruzukiwi. Manake hakuna mtu mwenye kumruzuku Allah tabaraka. Sababu gani Allah la yut'am? Sababu gani? Inna Allah huwa ar-razzaq, Allah yeye ndio mwingi wa kutoa riziki, dhul quwwati al-matin. Qul, sema Muhammad, inni umirtu an akuna awwala man aslam, Hakika mimi nimeamrisha niwe ni mwa mwanzo katika wale wenye kusilimu katika umati huu. Wala takunanna minal mushrikin, na wala usiwe kabisa ewe Muhammad ni katika wale washirikina, siwe hivyo. Qul, waambie Muhammad, aghaira Allahi attakhidhu waliyan, hivi asiyekuwa Allah, aghaira Allahi, hivi asiyekuwa Allah, attakhidhu waliyan, nimfanye ni mwenye kunusuru, ndio nimfanye ni mwenye kunusuru. Waliyan bimaana nasira. Sawa. Fatiri samawati wal ard, muumba wa mbingu na ardhi. Yani Allah tabarak wa taala ndiye mwenye kuziumba mbingu na ardhi. Fatiri samawati wal ard, ja'il al malaika uli ajnihatin mathna wa thulath. Sawa, mpaka mwisho wa aya. Fatir manake muumba. Ndio maana Ibn Abbas neno hili lilimtatiza sana. Siku moja akaingia mashambani akakuta watu mabedui wale wanagombana kuhusiana na kisima. Kila mmoja asema ana alladhi fatartu, mimi ndo ambaye fatartuha. Ibn Abbas ibidi asogee. Kwa nini fatara maana yake nini? Kama fatara bi maana ikhtara, mvumbuzi. Ibn Abbas akatikisa kichwa akaikumbuka yale maneno ya Allah, fatir samawati ay mukhtari', ndio mvumbuzi aliyegundua mbingu na ardhi, muumba wa mbingu na ardhi. Wa huwa yut'imu wala yut'am, yeye Allah ndiyo mwenye kuruzuku, wala yut'am, wala haruzukiwi. Qul, waambie Muhammad, inni umirtu an akuna awwala man aslam, hakika mimi nimeamrishwa kuwa ni wa mwanzo katika wale walioslimu, wale wenye kunyenyekea. Wala takunanna minal mushrikin, na wala usio Muhammad ni katika wale washirikina. Qul, waambie Muhammad hawa washirikina, inni akhafu in asaitu rabbi, hakika mimi ninaogopa in asaitu rabbi, kama nitamuasi bwana wangu, adhaba yaumin adhim, ninaiogopa adhabu ya siku kubwa. Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine anasemaje? Yaumin adhim, kwa ajili ya siku kubwa. Yauma yaqumu nnasu rabbil alamin, siku ambayo watasimama watu kwa Bwana wa ulimwengu wote. Man yusrafu anhu yaumaidhin, na yoyote atakayeepushwa na hiyo adhabu siku hiyo, faqad rahima, bas Allah amemrehemu mtu huyo. Wadhalika alfawzu almubin, na huku ndo kufaulu kulikokuwa kukubwa kabisa. Man yusrafu anhu, yoyote atakayeondoshewa adhabu, manake atakayeepushwa na adhabu yaumaidhin, siku hiyo, manake siku ya Kiyama, kiepushwa na adhabu ya Allah, faqad rahima, bas hakika Allah amemrehemu mtu huyo. Na hii ndio maana maneno Allah aliposema faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Na tofauti na maneno haya, hana tofauti. Wadhalika alfawzu almubin, na huko ndio kufaulu kulikokuwa wazi kabisa. Wa in yamsaska Allahu bidhur, na kama atakugusisha Allah kwa madhara yoyote, atakupatisha Allah tabarak wa taala kwa madhara yoyote, fala kashifa lahu illa hu, bas hakuna mwenye kuyaondosha madhara hayo isipokuwa yeye mwenyewe Allah tabarak. Wa in yamsaska bikhairin, na kama atakugusisha Allah kwa khairi yoyote, fahuwa ala kulli shay'in qadir, basi Allah juu ya kila kitu ni muweza na uwezo wake. Sawa? Yani Allah tabarak wa taala aamue kumpa mja wake madhara, labda ampe maradhi, ampe njaa, ampe matatizo, hakuna mwenye kuweza kuondosha. Funga ilizi 70 kwenye shingo, una ilizi hapa 70, hapa kwenye mikono hapo na mabangili kama vile 50 mafungo. Lakini kama Allah hajaamua na maradhi kuondosha, hayaondoki, hayaondoki. Na hii ndio maana fafirru ila Allah inni lakum nadhirun, inni lakum minhu nadhirun mubin. Tukimbilieni kwa Allah tabarak wa taala kwa lolote tutakalolipata sisi, kwa maradhi, kwa matatizo, kwa chochote, sababu hakuna muondoshaji wa haya isipokuwa ni Allah mwenyewe. Au jamani, msemaje? Ha? Mbona hamsemi, mmenyamaza? Ha? Eh?
Wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na kama atakupatisha Allah madhara, manake kama atakugusisha Allah tabarak wa taala madhara yoyote, kalfaqri, kama vile ufakiri. Yani ahlul ilmu ufakiri wamesema kwamba madhara sawa, kalfaqr ufakiri, walmarad maradhi, waljuu jaa pia matatizo jamani. Imamu Nawawi katika Riyadh Salihin ameandika fadlu al-faqr, ubora wa ufakiri. Hamjaona kile kichwa habari kile kimeandikwa katika Riyadh Salihin, babu fadli al-faqr, huu ni mlango wa ubora wa ufakiri. Sasa sijui amekusudia nini akisema vile. Sio ufakiri ubora wake ni nini? Sheikh Qasim, hebu niambie mwenzangu. Alafu akaleta ile hadithi kwamba wataingia sasa fuqara fil janna, sasa kabla ya aghnia itapita miaka 50,000 kitu kama hiyo, miaka 500. Labda ubora ile ndio wanakusudia. Peponi huko ubora huo, si hapa duniani. Au msemaje watu? Wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na kama atakugusisha Allah kwa madhara yoyote, fala kashifa lahu illa hu, bas hakuna mwenye kuyaondosha madhara hayo isipokuwa yeye Allah tabaraka, illa hu, isipokuwa yeye, manake yeye tu. Kuna takhsisi hapa. Wa in yamsaska bikhairin, wa in yamsaska bikhairin, na kama atakugusisha, atakupatisha Allah khairi yoyote, neema yoyote atakupa, kalghina, kama utajiri, wasiha na afya, fahuwa ala kulli shay'in qadir, basi Allah juu ya kila kitu ni muweza. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye Allah ni mwenye nguvu juu ya waja wake. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye Allah ni mwenye nguvu juu ya waja wake. Wa huwa alhakim, wa huwa alhakimu alkhabir, na yeye Allah ni mwenye hikma, khabir, na ni mjuzi, manake ni mjuzi kujua habari za waja wake. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye Allah ni mwenye nguvu juu ya waja wake. Sheikh wangu hapa anasema wa fi hadhihi alaya, katika aya hii ithbatu alfawqiyati lillahi ta'ala, ni kule kuthibitisha ule ujuu wa Allah aliyakuwa ametukuka, ala jamii khalqihi, juu ya viumbe wake wote, kwamba Allah yuko juu ya viumbe wake wote yote. Wa huwa alhakimu alkhabir, na yeye Allah ni mwenye hikma, alkhabir ni mjuzi. Sasa ni maana ni mwenye kujua habari. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira.